Ya mchezo wa Ngao ya Jamii Jumamosi hii unawakutanisha bingwa wa Ligi Kuu Bara Simba na bingwa wa Kombe la Shirikisho la Azam Sports Mtibwa Sugar. Azam Sports imeangazia matayarisho ya uwanja wa CCM Kirumba kutakapopigwa mtanange huo. Mwanamichezo wetu Innocent Alois amefanya ziara fupi uwanjani hapo.
Nipo katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza, uwanja ambao unatarajiwa kuchezwa mchezo wa Ngao ya Jamii hapo Agosti 18 mwaka huu. Ni siku chache tu zimesalia, na nyuma yangu kama unavyoweza kushuhudia ni marekebisho madogo madogo ya mwishoni kabisa kuelekea katika mchezo huu.
Nimefarijika sana. Nimefarijika kwa sababu kwanza uwanja unakuwa umepata kazi yake ambayo ndio lengwa kabisa kimsingi. Halafu la pili, chama changu cha Mapinduzi kinapata mapato kwa ajili ya kuendesha huu uwanja. Sasa hivi leo ni siku rasmi ya ilikuwa jana na leo tunakatia nyasi za uwanjani ili kuweka tayari kwa ajili ya mchezo sasa. Swala la pichi na yenyewe ilikuwa na shida kidogo, lakini kwa kipindi chote hicho tumejitahidi sana. Nadhani unaona sasa ilivyo. Nyasi zinafanana na bendera ya Chama cha Mapinduzi.
Tunafahamu katika uwanja wako yalitengenezwa mageti maalum kwa ajili ya tiketi za kielektroniki. Labda sasa hivi hali ipoje? Je, mnatarajia kutumia mageti hayo?
Ni kweli mwanzo kulikuwa na mageti mawili yalikuwa yametengenezwa na benki ya CRDB kwa ajili ya kutumia electronics, lakini sasa walishaondoa ule mfumo. Yale mageti yapo, vile vyuma vya kupitia watazamaji vipo, tutatumia hayo mageti mawili, lakini si mawili tu. Tumeenda mbali zaidi, tumekaa na watu wa MZFA, tumezungumza na watu wa TFF kwamba tunataka mechi hii, teremu hii, tiketi zikatiwe kwenye vyumba. Ndugu mtangazaji, uwanja huu una vyumba vya kukata tiketi visivyo chini ya 8 vipo kwa ajili ya kukatisha tiketi, na milango yake unakata tiketi unaingia kupitia mlangoni. Sasa tukaona ile tabia ya kuwa watu wanaenda kusema tiketi tunakatia nje Nyamagana wapi wapi, kumekuwa na upotevu wa fedha, tumepata mapungufu sana, tumekuwa na hasara nyingi tumepata. Tumekubaliana na watu wa TFF, tumekubaliana na watu wa MZFA kwamba teremu hii, mechi hii ya Simba na Mtibwa tutakatia kwenye vyumba, mtu anakata tiketi anaingia uwanjani.
Katika kuhakikisha haliharibiki jambo kwenye mchezo huo, jopo la wataalam kutoka shirikisho la soka nchini wakiongozwa na afisa masoko Fredrick Masolwa nao wanafika hapa ili kujiridhisha na marekebisho ya uwanja.
Kwa hiyo tumekuja kuangalia kama uwanja kweli una hadhi ya kuchezeka, na tumeona kweli una hadhi. Kuna marekebisho madogo ambayo yanafanyika, vyumba vya waamuzi viko vizuri, vyumba vya timu away na home safi. Tumekuja VIP kama hapa unavyoona pako salama. Uwanja na wenyewe nao ni mkubwa, utakaa watu zaidi ya 30,000 35,000. Lakini pia kiingilio kimefanywa kuwa kidogo sana. Kiingilio VIP ni shilingi 10,000 na kuna mageti mawili ambayo utapita bila bugza, bila kusumbuana kabisa, ni kwa ajili ya VIP tu. Lakini we mwingine ambao utakuwa huna uwezo wa kuingia VIP itakuwa ni shilingi 5,000. Kwa mzunguko kuna mageti zaidi ya 7, lakini pia kwa watoto itakuwa ni shilingi 1,000 tu.
Kutoka katika uwanja huu wa CCM Kirumba jijini Mwanza, naitwa Innocent Alois wa Azam Sports.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.